Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sawa, well, kwa upande wa Young Africans pia tukiendelea kusalia hapo hapo, kuna tetesi za Young Africans kuachana na kocha wake mkuu MILOUD Hamdi pale ambapo msimu utatamatika. Anasema ya kwamba Yanga wameanza mazungumzo na baadhi ya makocha wakubwa ili kupata mrithi wa Hamdi ambaye ataondoka Jangwani mwishoni mwa msimu huu. Kikubwa, Yanga wanahitaji kocha mpya haraka iwezekanavyo ili kujiandaa kikamilifu na msimu ujao. Ina maana kwenye pre-season pengine tayari tunaenda kumuona kocha mpya akijiunga ndani ya Young Africans. Miloud hajawapa Young Africans kile ambacho anakihitaji.
Sijajua kwa sababu Yanga walikuwa na target nini, lakini siamini pia kama target ya Yanga ilikuwa ni MILOUD Hamdi. Ilikuja kama bahati mbaya tu kwa sababu alikuwa tayari kasha tangazwa kuweza kuwahudumia Walimalizeti, Singida Big Stars, Singida Black Stars, lakini amehudumu nadhani sijui siku mbili tatu akiwa na Singida.
Black.
Baada ya hapo tukaja tukasikia kwamba ameenda ndani ya kikosi cha Young Africans. Ilikuwa kama ni kama vile ajali ambayo imetokea. Kama mnakumbuka, baada ya Sead Ramovic kuweza kuambia Young Africans kwamba amepokea ofa nzuri zaidi, ilikuwa ni ngumu wao pia kuweza kumkatalia kwa sababu alitaka pia na kuvunja mkataba, akaona haiwezekani, njoo chini tufanye biashara, tutatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akaja akaokoa ili jahazi. Cha kwanza, sitaweza kumsifu mwalimu kwa hichi ambacho Young Africans wamekuwa wanakionyesha.
Okay. Okay.
Of course wamekuwa bora sana, lakini wamepitia kwenye njia nyembamba sana. Kama vile tunavyosikiaga kwamba siku ya kiyama kutoka kuna moto na pepo, wewe unapitishwa katikati, ndo kila ambacho Young Africans wamekipitia. Kupita kwa msimu mmoja ukiwa na makocha watatu tofauti tofauti, kila mtu akiwa na falsafa yake tofauti, na bado Young Africans wanaongoza ligi, ni jambo ambalo pia uongozi unatakiwa sana kujivunia wachezaji ambao walikuwa nao. Akili, mentality ya kiushindani, uwajibu wa wachezaji wanahitaji nini, nadhani ndo umewafikisha hapa ambapo walipo. Tumeona Simba msimu uliopita baada ya kuanza ligi wakiwa na Robertinho, katikati wakaja wakachange, akaingia Abdelhak Benchikha, baadaye tena wakaja wakamtoa, akaja Juma Mgunda. Ni Simba ambayo ilienda ikamaliza nafasi ya tatu. Lakini kwa Yanga unaona kumekuwa kuna huo tofauti. Watastruggle siku mbili tatu za mwanzo, baada ya hapo unaona kwamba safari yao imekuwa nzuri.
Okay. Kwa nini umesema hautomsifu Miloud?
Mimi nitasifu kwanza wachezaji, na ndio maana pia hata viongozi nao wamekaa wamefanya tathmini, wameona kwamba inawezekana pia kinachowafanya Yanga kuwepo hapa ni ubora wa wachezaji, lakini sio class ya nani, yani sio ubora wa nani, ubora wa mwalimu.
Okay.
Yani kuna vitu
Unamaanisha ya kwamba sasa hivi Young Africans wanaweza wakacheza vizuri hata wakiwa hawana kocha, si ndo maana yake?
inawezekana kwa sababu tumeona baada ya kuondoka Sead Ramovic, mechi iliyofuata walishinda goli ngapi? Walishinda goli 6, ambapo place ya kwanza anafanywa MILOUD Hamdi aliambiwa kwamba mechi ambayo umeishuhudia Yanga ukiwa jukwani wameshinda goli 6. Tutarajie kwenye mechi ya pili tutaona vile vile. Baada ya kupewa timu alivyoingiza falsafa zake, walienda wakatoka sare dhidi ya JKT kama unakumbuka. Kwa hiyo naamini ni ubora tu wa wachezaji ambao mwalimu kakutana nao, licha ya kwamba ni aina ya makocha ambao ana CV kubwa sana barani Afrika, especially kwenye haya mashindano makubwa ya CAF Champions League. Lakini naona hata kwenye issue ya utawala kama vile wachezaji wana sei kubwa kuliko nani? Kuliko mwalimu. Hata ukiangalia mechi ya juzi wakati mwalimu anapanga watu wa kwenda kupiga mikwaju ya penalty, mshauri wake alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo inawezekana uongozi ukikaa ukianza kunoti unaona kwamba inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wakubwa labda wanamtawala nani? Mwalimu. Kwa hiyo ngoja tubadili mwalimu ambaye anaweza akaja akawa na sauti na kuja kuliunganisha ili group la watu wengi na wote wakaongea pia kauli moja.
Okay. Vipi Ray, kwa kocha Miloud kuondoka ndani ya Young Africans ni kitu sahihi kwa Young Africans kuachana naye?
Naam. Well, nafikiri kuna a lot of question marks, lakini tactically sioni ile improvement ya juu tangia ameingia kiufundi. Sasa achana na results, mimi results naamini Young Africans anaweza akashinda mechi nyingi sana, lakini sasa ile tactically unaona kabisa okay, mtu amechange timu anavyocheza timu, wachezaji sasa hivi wanacheza kwa namna ya tofauti, sioni kama kuna tofauti hiyo kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hata akiondoka it will not be a big miss, ndani ya klabu ya Young Africans, na tetesi zinahusisha Young Africans na makocha wakubwa sana barani Afrika. Kocha wa Kola aliyekuwa kocha wa Al Ahly, lakini pia kocha wa Orlando Pirates Jose Luis Riveiro ambaye alisema msimu huu ataondoka pale Orlando Pirates, ambaye alijiunga 2022 kuitumikia klabu hiyo, na nikukumbushe tu sasa hivi anashika nafasi ya pili kwenye ligi ya South Africa, na juzi tu ametoka kucheza nusu finali ya kombe la CAF Champions League dhidi ya Pyramids, ambapo mechi ya nyumbani walitoka buyu buyu, kule anaenda anafungwa 3-2 na Pyramids ambao ni klabu ambazo ni kubwa sasa kwenye mpira wa Afrika.
La CAF Champions League.
Kwa hiyo nafikiri akiondoka there's a lot of names kumreplace, na uzuri ni kwamba sasa hivi ligi yetu hawana ushamba wa walimu. Yaani walimu wakubwa washapita hapa, na Simba na Yanga kwa profile ambazo zimefika, yani ni rahisi kumshawishi mwalimu yote kuja. Unaweza kumwambia okay, last season mimi nimetoka kucheza msimu ulio miwili nyuma nimetoka kucheza finali ya kombe la shirikisho. Msimu uliofuata nimecheza robo ya Champions League. Msimu huu nimetoka kwenye hatua ya makundi, alimaliza hatua ya makundi ndo alimaliza.
Makundi.
Unaweza kumwambia mwalimu okay, mimi nataka wewe unipeleke sasa hatua inayofuata. Ni rahisi, lakini ingekuwa hapo awali nyuma huko kwamba vilabu vyetu vilikuwa bado vigeni hata kwenye hii mashindano ya CAF, ingekuwa ni ngumu kuwashawishi walimu. Kwa nafikiri Yanga wapo kwenye pole position na wanaweza wakapata mwalimu mzuri, lakini wahakikishe sasa falsafa ya timu hiyo imeshatengenezwa juu, kwa sababu Yanga wanachanganya changanya, na ukichanganya changanya mwisho wa siku mchezaji atakuja kutapika. Sababu Sidi alikuja na mpira tofauti, Gamondi mpira tofauti, Hamdi ni kama yani anataka kuchanganya changanya sasa, yani kuna muda nataka nifanye transitions, kuna muda nataka ni process. Yani sasa waamue kwamba walimu wote ambao sisi tutakuwa tunawaajiri kuanzia sasa wawe na fit kwenye profile ya aina fulani ya mpira, kwa sababu kila mwalimu ana aina yake ya mpira.
Yeah.
Kunaweza kuwa kuna tweaks ndogo ndogo, lakini ile mainframe, kwamba mainframe yetu sisi tunacheza hivi mpira, inatakiwa kuwa identified. Na ndio maana
Hivi hayupo TD sasa hivi Yanga?
ndio walikuwa wanasema Mwalin, lakini kuna muda tena kashushwa kama kocha msaidizi.
Mwali yupo.
Yani kakaa hivi. Sasa anatakiwa waamue jambo ambalo anatakiwa kulifanya. Sasa wakiamua kupita kwenye aina fulani ya mpira wapite huko. Na ndio maana kama ulimsikia Juma, yeye alitoa kongole kwa wachezaji. Sababu kwa Yanga ilivyofanya this season ilikuwa ni rahisi sana wao kupotea off the mark. Yaani sasa hivi Young Africans ingekuwa ni labda ni ligi huko Uingereza tungemkuta nafasi ya 4, ya 5 huko. Lakini kwa vile ligi yetu tunaendelea kumuona yupo juu. Lakini pia wachezaji kitu ambacho wamekifanya kuadapt ndani ya muda mfupi sio kitu rahisi kama watu ambao wanafikiria. Kama waamini, Ijumaa tutaonana.
Ijumaa.